Zangu heshima yako.
Nashukuru, asante.
Vipi, mbona hapa?
Hapa sisi ni wazee wa baraza la Yanga. Kwa jina naitwa Jamali Kongela, ukipenda Kipepeo ndio maarufu.
Ndiyo mzee Kipepeo,
Tumeshtushwa baada ya kupata habari na taarifa za mtu asiyoeleweka, na yeye akajiita kuwa ni mzee wa Yanga. Sisi tunaona katuchafua, kwa sababu huyu anajieleza kwamba yeye ni mzee wa Yanga, yeye hayupo katika baraza la Yanga. Baraza la Yanga lina kola maalum, watu wasiopungua 33 hawazidi, na katika hao kuna mwenyekiti, katibu, mweka hazina na kadhalika. Tunashangaa pale yeye anapojieleza kwamba ni mmoja kati ya wazee wa Yanga, halafu na akayasema maneno aliyoyasema yalitustua, na tumeona kwamba ametupaka matope, kwa sababu baraza la Yanga ndo sisi. Yeye maneno haya aliyapata wapi mpaka akawa ameyaeleza? Kwa hiyo tulifika hapa kwanza kukanusha kwamba hayo maneno yaliyotamkwa hayakutamkwa na baraza la wazee wa Yanga. Katamka labda tunaweza tukahesabu mshabiki mzee wa Yanga. Maana yake kuna ushabiki. Kwanza yeye mwenyewe katika kujieleza anasema kadi yake hajailipia miaka 4 iliyopita. Kwa hiyo huyu sio tena mwanachama, huyu ni mshabiki, na hatukatai kusema kwamba yeye sio mzee, ni mzee, lakini aseme mimi ni mzee ninayoipenda Yanga,
na sio mwanachama.
lakini sio mwanachama wa Yanga. Halafu ajieleze kusema kwamba mimi sihusiki katika baraza la wazee wa Yanga. Sasa kwa nini anajitumbukiza mahali sio pake?
Hoja zake mojawapo ni katiba, anaiona kwamba haiko sawa na anaona kama haikufikia watu vya kutosha katika kutoa maoni yao, jambo ambalo limepelekea ikapitishwa katiba hii ambayo imetumika hivi sasa, na mahakama imetoa hukumu kwamba kwa kuwa katiba ile haitambuliki basi na uongozi pia hautambuliki.
Wakudaiwa hapo ni nani? Kwa sababu katiba imetungwa. Baada ya kutungwa katiba, imetembezwa rasimu ya katiba kupitia kwa wanachama. Wanachama wakawa wameiridhia katiba, wakairudisha, ikapelekwa serikalini kwenda kusajiliwa. Serikali ndio waliosajili. Yeye anadai kwamba hiyo katiba sijui madai yake kwamba katika katiba ni nini madai yake hasa
Aliwashtaki bodi ya wadhamini kwamba katiba sio halali, yani katiba haitambuliki, na ikiwemo yeye kama mwanachama.
na nani. Sisi wanachama mbona hatujasema hivyo? Yeye ukishatumia neno yeye maana yake ni mmoja. Sisi tunapotumia maana yake ni wengi. Tumeikubali, tunaenda nayo. Yanga inavuta hatua kwenda mbele. Kule tulikotoka tumeshaanza kusahau. Maendeleo ya Yanga yanaonekana, timu mzuri tunayo. Sasa hivi tunaingia katika mashindano makubwa. Si, mimi ninachomuona huyu bwana, yeye ni mharibifu tu, anakuja kutibua, hapendi maendeleo ya Yanga, lakini sio kwamba huyu ni mpenzi wa Yanga. Laiti kama angekuwa mpenzi wa Yanga kwa hatua tuliofika hapa na yeye kuyasema haya aliyoyasema, tunamshangaa. Huyu ni mbaya wa Yanga, sio mpenzi wa Yanga.
Baada ya haya kuibuka, uongozi wa Young Africans umeita waandishi wa habari kuzungumza nao. Unatarajia ama unatamani useme nini ili hii hali ipoe na mambo mengine yaendelee?
Uongozi siwezi kuusemea kwa sababu uongozi una management yake.
Matarajio yako kwao
Matarajio yake ni kuweka sawa yaliyo mazuri. Hersi Said injinia tunamwamini, tunamkubali, tunamheshimu na tumempokea. Tuna imani bwana Yanga atakachokisema kuhusiana na hii Yanga kwa wanachama, labda awe Magoma ndo atayaona mabaya, lakini tuliobakia tutayaona mazuri sana.
katika uwepo wako ndani ya Yanga, unamtambua Magoma kwa lolote lile, ama ushawahi kumwona Magoma akishiriki kwa chochote katika enzi za ujana huku na nyuma, miaka ya nyuma?
Hakuna lolote isipokuwa ni uharibifu tu.
Kama huu, kwa sababu Magoma hakuanza leo, kaanza muda wote katika maisha yake. Hata tulipokwenda katika mabadiliko, wakati tupo kule uwanja wa Taifa, ilikuwa Maulidi Kitenge nadhani ndo alikuwa MC, alisimama katika ukumbi akasema wanaokubali na kupokea mabadiliko mikono juu. Ukumbi wote uliinua mikono. Baadaye akasema teremsheni mikono, ikashushwa. Akarudia tena kusema wasiopenda mabadiliko mikono juu. Alinyosha Magoma, yeye ndo alinyosha mkono, maana yake kuonyesha kwamba yeye ni mpinzani na mabadiliko. Kwa hiyo hata haya anayoyatoa tunajua kwamba huyu ni mpinzani na maendeleo ya Yanga Afrika. Hivyo ndivyo tunavyomjua, si vinginevyo.
Kwa hivyo kwa wewe ambaye kwa namna unavyomfahamu halikushtushi hili?
Tena mimi sikustuka kabisa na wala sikujali tena, hata sikuthamini. Hata katika ujio wangu hapa sikuja kwa ajili ya kustuka, nimekuja kwa ajili ya kuwaweka sawa wanachama waliosikia habari zao. Manake unaposikia habari, taarifa zinakuwa unazipokea, kila mtu ana namna anayoipokea taarifa. Sasa ndo tumekuja kuwaambia wanachama, msiwe na hofu, msiwe na wasiwasi, wala msiwe na mashaka. Yanga itabakia kuwa Yanga daima, mbele nyuma mwiko.
Asante sana mzee wangu.
Asante.